Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu ametupa tena kwa ajili ya kufanya ibada. Mungu akubariki ambaye umewahi kwa ajili ya maombi. Basi asubuhi ya leo tusome kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 3 mpaka wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Narudia tena mstari wa 3 na wa 4 wa Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Maandiko yanasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaoamini, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo hapa alikuwa anawaandikia Wakorinto kuhusu namna ambavyo amekuwa akihubiri injili. Anasema kama watu wataona injili yetu haionekani, injili yetu ni asili au imesitirika, basi imesitirika kwa watu ambao wasioamini. Na kimsingi sio kwamba watu hawahubiriwi injili, ila ni kwamba kwenye fikra zao, maandiko yanasema Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani, si ndio eh? Amepofusha fikra. Kwa nini amepofusha fikra? Ili isiwazukie nuru ya nini? Ya injili. Naomba unisikilize. Kwenye mstari huu kuhusu fikra, kwanza mstari unaohusu fikra inathibitisha kwanza fikra ni sehemu ya mtu kuona. Yaani kabla hujaona kwa macho haya, fikra zako huwa zinaanza kuona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anasema amepofusha. Kitu chochote ambacho kimepofushwa, kwa maana nyingine kina macho. Si ndio eh? Kina macho. Na ndio maana kuna umuhimu mkubwa sana wa mtu kubadilisha fikra zako. Unapookoka kuna umuhimu mkubwa sana wa kubadilisha fikra zako ili ziwe sana Kristo. Ndio maana maandiko yanasema kitabu cha Rumi, msifarishe namna dunia hii bali mgeuzwe kufanywa upya nia. Neno nia kwenye lugha ya Kiingereza imetumika neno mind ambayo ni fikra. Sasa fikra lazima zibadilishwe ziwe kama Mungu alivyo au kama Kristo anavyofikiri. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kwenye kitabu cha Wafilipi anasema tena, anasema muwe na nia ile ile kama iliyokuwa ndani ya Kristo. Sasa fikra manake zina macho, zinaona, au ni mlango wa kupokea taarifa kuingia ndani ya mtu. Maandiko yanasema hivi, Mungu wa dunia amepofusha fikra zao wasioamini ili isiwazukie nuru. Unaona sasa kuna uhusiano wa macho na nuru. Na kinachomfanya mtu aone, watu wa Mungu, sio macho. Kinachofanya mtu aone ni nuru. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wakati wa usiku tuna macho na tunajigonga tuone. Sawa eh? Kinachofanya tuone sio macho, ni nuru. Sasa nuru ipo, ila watu, Mungu wa dunia amepofusha fikra watu wasione. Nuru ipo, mwanga upo, ila kama macho hayafunguki, maana yake mtu hawezi kuona. Na ndio maana anasema Mungu wa dunia amepofusha fikra. Ukisoma mstari wa 3 inaonyesha kwamba injili inahubiriwa kweli, injili ipo na watu wanaisikia, ila Mungu wa dunia amepofusha fikra. Kwa lugha nyepesi ni kwamba nuru ipo. Ndio maana maandiko yanasema amepofusha fikra zao ili isiwazukie nuru ya injili, isiwazukie nuru ya nini? Ya injili. Nuru ya injili ipo, ila watu hawaipokei kwa sababu wamepofushwa fikra zao. Kuna mtu, watu wa Mungu, ukimtazama wewe unaona kabisa huyu anatakiwa aokoke. Si ndio eh? Unamwona kabisa huyu anatakiwa aokoke. Yaani tuachane na kwamba ataenda jehanamu, maisha tu alionayo unasema huyu anatakiwa mjue Yesu, si ndio? Ila hataki. Hata umwambie vipi hakuelewi. Mpaka unashangaa, jamani, shida mbona kitu rahisi tu, mbona gharama ni nyepesi tu, haulipii chochote.
Maandiko yanasema hivi, Mungu wa dunia amepofusha fikra zao. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kipindi fulani wakati tulikuwa na semina fulani ya mtumishi wa Mungu Aidan hapa, ilikuwa nusu uinjilisti, alisema ili tuweze kuwafikia watu lazima tuombe. Tunapoomba Mungu anashuka ndani yetu, tunaweza kuwafikia watu wengine. Bwana asifiwe sana. Tunapata nguvu ya kuwafikia watu wengine. Can we imagine kwa nini ngumu sana kuhubiri injili wakati unaongea kitu cha kweli ambacho wewe mwenyewe umekiamini na kukiexperience? Kwa nini kazi? Kwa nini ngumu kuhubiri? Bwana atusaidie sana. Maana katika ulimwengu wa roho uko upinzani mkubwa sana wa sisi kuzinena habari za Yesu kuliko kunena mambo mengine. Kama ni promotion ya biashara na nini tunaweza tukafanya, tukaongea vyovyote. Yaani kuna wakati mwingine watu wanatangaza vitu vya haramu kabisa, wanaongea hadharani kwa ujasiri, ila inapokuja swala la injili inakuwa ni kitu kigumu. Sasa namna ya kwanza ambayo inaweza kutusaidia sisi kufikia ulimwengu kwa njia ya injili ni kwa njia ya maombi. Maombi yanatakiwa yatangulie kabla ya maneno yetu. Bwana atusaidie sana. Maombi yanatakiwa yafanye nini? Yatangulie kabla ya maneno yetu. Katika ulimwengu wa roho maombi lazima yatangulie kabla ya maneno yetu. Kabla ya injili lazima maombi yafanye nini? Yatangulie. Kabla tujahubiri lazima maombi yafanye nini? Yatangulie ili tuweze kupata matokeo. Kwa nini lazima maombi yatangulie? Kazi ya maombi ni kufungua zile fikra ambazo zilikuwa zimefungwa na kupofushwa na Mungu wa dunia hii, ili injili inapohubiriwa nuru ya injili iwazukie watu kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lazima nuru ya injili iwazukie watu. Bila kuomba nuru ya injili haiwezi kuwazukia watu inavyotakiwa. Ndio maana kuna watu wanasikiza mahubiri kwenye redio, kwenye TV, wanakaa karibu na kanisa. Yaani kila kitu kinachohusu wokovu wanakisikia na hawajui injili. Bwana atusaidie sana. Asubuhi ya leo natamani tuombe kwa habari ya wokovu katika mji wetu wa Iringa. Kwa sababu nafikiri kama kanisa tupo kwenye mission ya kuhubiri injili kwa sasa. Bwana asifiwe sana. Kule tunakoishi, kazini, kokote kule, tuanze kuomba. Kabla tujaamua kwenda, tuanze kuomba, kuliatamia anga, kuliatamia eneo lote hili, ili injili yetu iwe rahisi. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Ili injili yetu iwe rahisi. Nilikuwa naongea mgango asubuhi nikamwambia kuna watu wa Mungu huwezi kuhubiria injili wewe. Huwezi. Yaani kuna watu tu huwezi. Kwa mfano, watu ndugu zako wa karibu kabisa. Sawa eh? Awe baba au mama. Ni ngumu sana kumwambia Yesu anaokoa, ni kazi. Si ndio eh? Ni kazi. Unaweza ukajikaza siku moja ukasema baba, lakini unatakiwa uokoke. Lakini hauwezi kuwa na ujasiri kama ukutana na mtu wa nje. Namna pekee ambayo unaweza ukawekeza kwenye wokovu wa ndugu zako, wazazi wako, rafiki zako, njia ya kwanza ni kuomba. Ni kweli tunaweza tukawaambia, lakini kama hatujawaombea, maandiko yanasema hivi, tayari Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Ameshapofusha. Yaani sio kwamba injili haihubiriwi. Ndio maana maandiko yanasema hivi, injili tunayohubiri haijasitirika, na kama imesitirika basi imesitirika kwa wanaopotea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao hao watu wasiamini. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ukweli ni kwamba hata sisi kabla ya kuokoka kuna giza lilikuwa limetufunika. Tulikuwa tunaona kabisa haya sio maisha ya kuishi, ila tulikuwa hatuwezi kuja kwa Yesu. Tulikuwa hatuwezi. Ni mpaka wakati ambapo nuru ya Yesu ilifunuliwa ndani yetu. Kuna namna fulani tulipata illumination, tulipata nuru kwenye fikra zetu, tukaanza kuona aha, kumbe haya ndio maisha, kumbe natakiwa niokoke, kumbe hii ni dhambi, kumbe hii ni vibaya. Hapo ndipo wokovu ulipoingia kwenye maisha yetu. Kwa jambo la kwanza, ili tuweze kuhubiri injili lazima tufanye nini? Tuombe, ili maneno yetu yasiende yakiwa maneno makavu tu. Watu wa Mungu, watu wamesikia injili za kila namna huko duniani. Wamesikia injili za kila namna na wana maswali ambayo hayajawahi kujibiwa. Namna pekee ambayo tunaweza tukawafikia kwa injili yetu ya kawaida tu tulionayo hii, ya yale ambayo Yesu amefanya ndani mwetu, ni kuomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wengine wametapeliwa, wengine wameshadhulumiwa na wahubiri wa injili wengine huko mtandaoni, duniani. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kuongea wewe, akikutazama anakuona ni mtu wa kawaida tu. Akikulinganisha na aliye mtapeli na wewe, anakuona ni mtu wa kawaida. Hazi anaamini kabisa kama yule fulani niliyekuwa namwamini, ninayemjua, mwenye wafuasi wengi, alinitapeli kuhusu injili, sikuona chochote kwenye maisha yangu, utaniambia nini? Bwana atusaidie sana. Njia pekee, hatua ya kwanza kabla tujaendea watu nje, lazima tuombe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu tumekubali hapa andiko nasema Mungu Wa dunia hii amepofusha fikra zao, nuru ya injili isifanye nini? Isiwazukie. Kuna mahali watu wamefungwa. Unaweza kuona kabisa huyu mtu yupo kwenye dimbwi kubwa la ulevi, mateso, umasikini, magonjwa. Unamwona kabisa, ukimwambia habari za Yesu hataki. Mimi niliwahi kuwashuhudia siku moja wakati tuko sekondari, tulienda kuwatembelea wagonjwa hospitali, wanafunzi ambao tulikuwa tumeokoka. Kwenye hospitali ile tukio silisahau. Ilikuwa hospitali ya mkoa wa Shinyanga. Tumefika pale tukaanza kuwasalimia wagonjwa na nini na nini, tukawapa vitu, sabuni, tulikuwa tumeenda navyo pale na mafuta nini hivyo vitu vitu vile. Tukakuta mgonjwa mmoja yuko hoi sana. Hana wengi tumekuta na ndugu zao, kwa sababu hata muda wa kuingia tunaingia muda ambao wanaingia watu wote, muda wa kuona wagonjwa, si ndio? Kwa tukaona mgonjwa yule hana ndugu yoyote. Alikuwa baba mmoja amelala pale. Hana ndugu yoyote. Tukamsalimia, baba, endeleaje? Anajibu kwa mbali. Hivyo hivyo tu. Jambo la kwanza tulichofikiria sisi ni kumwambia habari za Yesu kwamba aokoke. Sawa eh? Aokoke kama msaada na nini atasaidiwa, lakini jambo la kwanza fanya nini? Aokoke. Alikuwa kwenye hali mbaya. Yule baba alisema mimi siwezi kuokoka, mimi Muislamu. Yaani nilikaa pembeni nikawaza. Yaani kwenye hali alionayo mimi namuona kabisa huyu mzee anamalizika huyu. Huyu hawezi. Yaani huyu kama atatoboa wiki hapa sijui. Hana mtu, na anasema hana mtu, ndugu amemtia, hana mtu wa kumsaidia. Yaani wanaomwangalia angalia ni manesi tu pale. Baba basi tunaomba tukuombee, tuombe tu Mungu akuponye. Naomba mkono wako. Hawezi kuinua mkono. Yaani kuinua mkono anipe hivi, hawezi. Mimi nikaa nasema how is it possible mtu hawezi kuinua mkono kumpa? Yaani kutikisa mkono hawezi. Wakati watu wanaruka wanafanya nini? Yaani inawezekanaje mtu hawezi kuinua mkono? Yaani kusema tu huu hapa. Kitu gani hakiwezekani? Nikaa najiuliza. Kuanzia pale nikasema kwa kweli mwanadamu ni mjanja akiwa anatembea tu hivi. Pale nikajifunza nikasema mwanadamu ni mjanja. Sasa fikiria mtu aliyo kwenye hali ile hataki injili. Can you imagine? Alafu wewe unaenda kukutana na mtu ambaye anatembea barabarani kabisa, unamwambia Yesu anakupenda. Unafikiri atakuelewa kirahisi? Namna pekee ni kuanza kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe sana. Maombi yana kazi ya kuwageuza watu. Maandiko yanasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Tunapoomba maana yake ni kwamba fikra zao zinaanza kuona. Ile nuru ya wokovu inapofika inawazukia, wanaiamini Injili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo asubuhi ya leo tutakuwa na kazi hiyo ya kuomba kwamba Mungu afungue fikra za watu, macho ya watu yapate kuona. Injili tunayohubiri isiwe injili iliyositirika. Maandiko yanasema ukweli ni kwamba injili yetu ni ya wazi sana, huwa hatuhubiri chumbani. Kwa nini watu hawaokoki? Ni kweli tunahubiri wapi kwenye mitandao? Kwa nini watu hawaokoki? Sio kwa sababu injili tunayohubiri ni ya uongo, ni kwa sababu Mungu wa dunia amepofusha fikra zao. Na nimekwambia fikra ni kama macho, na ndio maana imepofushwa. Maandiko yanasema ili nuru ya wokovu isiwazukie. Kazi yetu ni kuomba kwamba injili yetu ifike kwa watu ambao Mungu amewakusudia na wokovu uingie ndani yao. Haleluya. Ni kwa njia ya maombi tu tunaweza kufanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini maombi tunayoomba sisi sio tu kwamba wale watu wazukiwe, lakini maombi tunaomba asubuhi ya leo pia Mungu atupe nguvu na ujasiri. Bwana asifiwe sana. Tunapoomba tunapata ujasiri wa kunena habari hizi. Bwana asifiwe. Ijumaa kwenye maombi hapo usiku tulikuwa na mchungaji, tulisoma andiko moja kwamba Nikodemo alimwendea Yesu akasema, Mwalimu, ninajua ya kwamba wewe umetoka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kufanya mambo haya isipokuwa Mungu pamoja na yeye. Nikodemo alikuwa Farisayo, sawa? Alikuwa anajua vitu vingi, alikuwa anajua vitu vingi kuhusu Mungu katika dini. Alipomtazama Yesu akasema, alienda usiku usiku kujificha kwa sababu mchana wangemshambulia. Wewe unaendaje kwa huyu jamaa? Akasema hivi, kwa kweli nimeona watu wengi wakifanya vitu vingi, ila mtu anayeweza kufanya mambo unayofanya wewe, huyo mtu ni kwamba yuko pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni kwamba Mungu yuko pamoja naye. Tunapoomba kwamba hatuendi wenyewe, tunaenda tukiwa pamoja na nani? Na Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa asubuhi ya leo tutaomba kwa ajili ya injili kwenye mtaa, kwenye mji wa Iringa, mitaa yake taja Kilolo, si wapi kule Kihesa, Mkwawa, Mkimbizi, Mtwivila, si Magic Site, kote huko, kwamba Mungu afungue fikra za watu, Ili nuru ya injili ipate kuwazukia. Na tutakapoanza kusema nao, hata kama sio kwa mkutano mkubwa, mmoja mmoja unayekutana naye kazini, barabarani, kwenye dukani, kwenye biashara, Mungu anayekugusa kusema naye, isiwe kazi ngumu sana, ni neno moja tu, mtu atakupa attention, utamwambia habari za Yesu, na kwa sababu umeshaomba, manake Mungu ataenda pamoja na wewe. Haleluya. Hebu naomba tusimame.
Alipo Bwana yote
Yanawezekana.
alipo Bwana
Shaparabeleska baradia bradushka paladosiata.
yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana,
Alipo Bwana yote
Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana
yanawezekana.
ye, alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana.
Oh, alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Yote
Yanawezekana.
yote
Yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
yote
Yanawezekana.
yote
Yanawezekana.
alipo Bwana yanawezekana.
Bwana, oh,
Yote
yanawezekana.
yote
Yanawezekana. Alipo Bwana, yanawezekana.
yote
Yanawezekana.
yote
Yanawezekana. Alipo Bwana, yanawezekana. Oh Yesu, shabaraskata berele manderebobo shana rabakos beledia braduskata. Asante Bwana kwa ajili ya wema na uaminifu wako asubuhi ya leo. Tunakubariki Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa ukuu wako na matendo yako makuu. Asante kwa vile ambavyo Bwana umekuwa ukitusaidia. Asante kwa vile ambavyo Mungu umekuwa ukituwezesha. Sifa na utukufu ni kwako, sifa na utukufu ni kwako, sifa na utukufu ni kwako Mfalme. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo Mungu umetupa tena nafasi ya kuwa hai, wazima na afya njema, nafasi ya kuweko hapa nyumbani mwako kwa ajili ya kukuabudu wewe. Tunakubariki sana Mfalme wetu mwema, mtakatifu wa enzi, kwa kuwa peke yako ni Mungu unayestahili kuabudiwa na dunia nzima na inyamaze kimya mbele zako. Tunakushukuru sana Mfalme, tunakubariki Yesu Kristo. Asante kwa kuwa neema yako ya wokovu inaendelea kuwa njema kila siku tuapo leo katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya ulinzi wako, asante kwa ajili ya utunzaji wako, asante kwa ajili ya upaji wako, asante kwa ajili ya neema yako ambayo Bwana unaiachilia kwetu. Tunakubariki kwa ajili ya kanisa lako mahali hapa, tunakubariki kwa ajili ya kanisa lako Tanzania, tunakubariki kwa ajili ya kanisa lako duniani. Tunakushukuru kwa sababu bado Roho Mtakatifu yupo kazini kulitengeneza kanisa kwa ajili ya siku ile ya mwisho ya unyakuo. Tunakubariki Mfalme, tunakuinua Mfalme. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya wokovu, asante kwa ajili ya wokovu, asante kwa ajili ya wokovu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasi e Bwana, asubuhi ya leo kwa njia ya damu ya Yesu Kristo tunasogea mbele ya kiti chako e Bwana cha rehema. Kwa njia ya damu ya Yesu tunao ujasiri wa kupaingia mbele zako, tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu patakatifu kwa njia ya damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, asubuhi ya leo tumesoma neno lako katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 3 na wa 4. Tumeona namna ambavyo injili ilikuwa inahubiriwa na injili ilikuwa ni ya wazi isiyositirika, injili iliyo wazi inayosikika kwa kila mtu, lakini watu wengi Bwana hawakuiamini. Sio kwa sababu watu hawakuwa wanahubiri, bali ni kwa sababu fikra za hao watu au fikra zao zilipofushwa na Mungu wa dunia hii, ili nuru ya injili isiwazukie. Nasi Bwana, asubuhi ya leo tumeona namna ambavyo Mungu umetupa mzigo, tumeona namna ambavyo Mungu umetupa mzigo wa kuhubiri injili, umetupa mzigo wa kuwafikia watu, umetupa mzigo wa kuwafikia wengine ambao bado nuru ya injili haijawazukia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasi Bwana, maneno yetu yanaweza sitoshe kuwashawishi, fikra zetu zinaweza zisitoshe kuwashawishi, tutakayoyaongea yanaweza sitoshe kuwashawishi. Tunawaombea Bwana wale ambao bado nuru ya injili haijawazukia, tunawaombea Bwana wale ambao bado hawajaokoka, wanaombea Bwana wale ambao bado hawajakujua wewe, kwa jina la Yesu Kristo, neema yako ifunuliwe kwao, neema yako iachiliwe kwao, neema yako ifunuliwe kwao, neema yako iachiliwe kwao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mahali ambapo Bwana sauti hii inasikika, hata ambako haisikiki Bwana, naomba neema yako, neema ya wokovu iachiliwe, neema ya wokovu iachiliwe, neema ya wokovu iachiliwe, neema ya wokovu iachiliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, tunao ndugu, tunao marafiki, tunao majirani, tunao tunaofanya nao kazi, kwa jina la Yesu. Wengi hawajakujua wewe, wengi hawajafikiwa na injili, wengine wameikataa, wengine wamepinga, wengine wameegemea dini zao, lakini Mungu wetu, katika asubuhi ya leo tunaomba neema yako, tunaomba neema yako katika mji wa Iringa, tunaomba neema yako ya kwamba fikra zao zifunguliwe, ya kwamba fikra zao zifunguliwe ambazo zimepofushwa na Mungu wa dunia hii ambaye ni Shetani, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila macho yaliyofungwa, fikra zilizopofushwa, fikra zilizofungwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tunazifungua juu ya vijana, kwa wamama na wababa, mabinti na wazee, kwa jina la Yesu Kristo, waliotegwa, walionaswa, waliofungwa katika minyororo ya dhambi, minyororo ya ulevi na uasherati, minyororo ya uwizi, minyororo ya kila dhambi, katika jina la Yesu tunawakomboa huko kwenye vifungo hivyo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila aina ya upinzani unaozuia injili isiwazukie watu katika ulimwengu wa roho, tunasimama kinyume nao, tunasimama kinyume nao. Upinzani huo katika jina la Yesu tunasambaratisha vita iliyo kinyume na injili, roho za udini tunazisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana we Mungu wetu ni moto ulao. Tunaachilia moto wako, tunaachilia moto wako katika anga la Iringa, tunaachilia moto wako katika anga la Mtwivila, tunaachilia moto wako katika anga la Mkwawa, tunaachilia moto wako katika anga la Mkimbizi, tunaachilia moto wako katika anga la Kihesa, tunaachilia moto wako katika anga la Kilolo, tunaachilia moto wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila upinzani uliosimama kinyume na injili yako Bwana, ili nuru ya injili isiwazukie kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rabababababa shanda rababababa shakata rabababa repelegedia braduskata Shande rababosa yantarabasekete, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nuru ya injili wazukie, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nuru ya injili wazukie, nuru ya injili wazukie, nuru ya injili wazukie, nuru ya injili wazukie. Rababa shata rababa sekete. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama una ndugu zako hawajaokoka, marafiki zako hawajaokoka, endelea kuwaombea nuru ya injili wazukie. Rababa shata rababa sekata repekokosianda raba sekete ribaladia braduska paladosa mande rebabosha parakasete ritelevaradiska pa parusketele mande shakatara bradosa mekete baraduskete shamande rebaboshata rapakokosiande rebakusa pelege diskapa rapokokose delema regedeske peledia maskatola bradusha mande rebaboshata yakatara bradekete shanda babaragadusa mesketele bradu baladia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, shande remakusa peregedusa pala shabaraduske telema maskatora bradu belede, kwa jina la Yesu, neema ya wokovu, neema ya wokovu, neema ya wokovu, neema ya wokovu, neema ya wokovu katika mji wetu wa Iringa, neema ya wokovu katika mji wetu wa Iringa. Shabarakata shande rebababa yakatakatakata yakatarababa shaparepeleska mande babo rapakusiata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, neema ya wokovu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, neema ya wokovu iachilie Bwana katika mji wa Mtwivila, neema ya wokovu uiachilie Bwana, uiachilie Bwana, uiachilie Bwana, uiachilie Bwana. Rabababababa shanda rabababa, vijana waokoke, wamama waokoke, wababa waokoke, mabinti waokoke, wazee waokoke, shakatarababa shatarababa, wazee waokoke, shanderebababa yapakataraba mesketele baradia manderebabushata, kwa jina la Yesu Kristo, wokovu upite, wokovu upite, wokovu upite, wokovu upite, neema yako ipite, neema yako ipite, neema yako ipite, neema yako ipite Bwana, neema yako ipite, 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 neema ya wokovu ipite. Tunavunja kila nira, kila roho za udini, kila roho za upagani kwa jina la Yesu. Vifungo vya kila namna vilivyoshikilia kwenye fikra zao, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 hizo roho zinashambuliwa, zinaangushwa, zinateketezwa, zinabomolewa katika anga letu, katika anga la Mtwivila, katika anga la Kihesa, anga la Mkimbizi, Kihesa Kilolo, Mkwawa, Sakatarababa, Sande Baba Baba, Yakatarababa, Meketerebaladia, Maskatura Brada, Sante Rebababa, kwa jina la Yesu, wokovu upite, roho ya neema ipite, wokovu upite, wokovu upite, nuru yako iwazukie, nuru ya wokovu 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 iwazukie, kwa jina la Yesu, nuru ya wokovu iwazukie, nuru ya wokovu iwazukie, nuru ya wokovu iwazukie, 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 iwazukie. Rabababababa, sakata rababababa. Kila mahali ambapo kuna ngome za adui kinyume na injili zinabomolewa,
Asubuhi ya leo zinabomolewa asubuhi ya leo kwa majirani zetu, kwa rafiki zetu, kwa ndugu zetu, kwa familia zetu, kwa watoto wetu. Shakatarababa shandarababa, roho za upagani tunazibomoa toka kwa jina la Yesu, tunaziteketeza, tunazisambaratisha, tunapanda wokovu, tunaachilia wokovu, tunaachilia wokovu, tunaachilia wokovu, tunaachilia wokovu, tunaachilia wokovu. Shakataraba, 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 rababababa, sheketere mandere babusa. Roho ya dhambi na uasi iliyojaa mtaani, iliyojaa ndani ya vijana, iliyojaa ndani ya mabinti, iliyojaa ndani ya wamama, iliyojaa ndani ya watu, kwa jina la Yesu inabomolewa, inaangushwa asubuhi ya leo, inashambuliwa kwa moto, inateketezwa leo, inaangushwa, inaangushwa. Hiyo roho ya uasi, hiyo roho ya dhambi iliyokalia vijana, roho ya uasherati, roho ya ulevi iliyokalia vijana, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaisambaratisha, tunaibomoa bomoa toka kwa jina la Yesu. Shakatarababa yanderemamabo rapakokoreba yanderemamandebabo shaparagadosa perepelediaskata rememendebabo yakatarababa sharabarakata yeketeremamandebabo shakatarababa saka. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho tunaachilia nuru ya wokovu, nuru ya wokovu, nuru ya wokovu, nuru ya wokovu, nuru ya wokovu izuke, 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 nuru ya wokovu ing'ae, nuru ya wokovu iwazukie, nuru ya wokovu iwazukie, nuru ya wokovu iwazukie, nuru ya wokovu iwazukie, iwazukie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nuru ya wokovu iwazukie, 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 nuru ya wokovu iwazukie. Shabaragadagada, shabaragadagada, shagadere brada balado, maskatora bradova, shandere baba baba baba, yakatara brada managara bodozebe, shabaragades beledia brada bo, shandere momosaita. Kwa jina la Yesu, nuru ya wokovu iwazukie, nuru ya wokovu iwazukie, nuru ya wokovu iwazukie, nuru ya wokovu izuke katika mji wa Iringa, nuru ya wokovu izuke, nuru ya wokovu izuke, nuru ya wokovu izuke, nuru ya wokovu izuke, nuru ya wokovu izuke kwa jina la Yesu, nuru ya wokovu izuke kwa jina la Yesu, nuru ya wokovu izuke, nuru ya wokovu izuke, nuru ya wokovu izuke, nuru ya wokovu. Ramakata rababa shandereba baba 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 shakata rababa lagados parada maskatora brado varadiaskata kwa jina la Yesu Kristo. Shekedere bradamaneleba shakatara bradosa meskatila bradagadesha kwa jina la Yesu Kristo. Nuru ya wokovu izuke katika mji wa Iringa, izuke katika mji wa Mtwivila, izuke hiyo nuru. Kila macho ya ulimwengu wa roho yaliyopofushwa, ili nuru ya wokovu isiwazukie, hayo macho yanaanza kuona, fikra zinaanza kuona tena, fikra zao zinageuzwa, zilizopofushwa zinaanza kuona. Nuru ya wokovu ipite, nuru ya wokovu ipite, nuru ya wokovu izuke, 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 nuru ya wokovu izuke. Shakatarabababa, shakatarabababa, maskatara bradova, yeketere mamande babu, shakatarabababa, yakatarabababa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba mtu wa Mungu, ya kwamba nuru ya wokovu isi katika mji wa Iringa. Hebu fikiria kama mji wa Iringa wote watamjua Yesu. Hebu fikiria kama ndugu zako wote wataokoka. Hebu fikiria kama watoto wako wote wataokoka. Ramakata, kama watu wa nyumbani mwako wote wataokoka.
Shakatarabababa yakataramande bebe rebeledia bragaduskapa yakatara bradelebande rakatarabababa shandaramamamanda baba yakatagadagadagadagada yakatagadagadagadagada shandaramamande baba baba yakatara bragadora balale yanderemamakaskatala baradia yegedegedegedegedegedegede regedegedegedegede lakatamande baba shapakatarababasiata yanteremamande baba yakaparadoskataya reketere mande remama yakatarabragade. Endelea kuona, maana wokovu ni majibu ya kila matatizo. Wokovu ni suluhisho la matatizo mengi ya watu. Yakatarabrane maskata repekokosiandereba yagada. Kwa jina la Yesu Kristo, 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 tunasimama kinyume na roho za udini, tunasimama kinyume na roho za upagani, tunasimama kinyume na roho ya dhambi na uasi iliyojaa mioyoni mwa watu, iliyokaa mioyoni mwa watu, iliyojaa mioyoni mwa watu, iliyokaa mioyoni mwa watu. Kwa mamlaka tuliyopewa asubuhi ya leo, tunaangusha hiyo roho, tunabomoa hizo roho, tunazikataa hizo roho kwenye mioyo ya watu, kwenye fikra za watu, kwenye fikra za watu, kwenye fikra za watu, takatarababa, kwenye fikra za watu, nguvu za giza kwa jina la Yesu, roho za ulevi, uasherati, uzinzi na uongo, wizi, kwa jina la Yesu zinaangushwa asubuhi ya leo. Kila mamlaka za adui katika ulimwengu wa roho zilizokalia fikra za watu, zilizokalia fikra za watu, zilizokalia fikra za watu, shakataraba rebelelia braduskata yateremamandebabo shakatarabababa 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 yakatarabababa makatarabababa yateremamandebabo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila falme katika ulimwengu wa roho ambao zimetawala kwenye mioyo ya watu, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, tunayabomoa leo, angusha leo kila influence ya kipepo, kila influence ya dhambi, kila influence ya mapepo iliyowashikilia watu waendelee kuwa dhambini, waendelee kuwa dhambini, waendelee kuwa kwenye vifungo, inabomolewa leo, inaangushwa leo. Kila roho, kila roho, madhabahu za udini ambazo zimekaa kwenye mioyo ya watu, wanaikataa Injili kwa kusingizia dini yao, wanakataa wokovu kwa kusingizia dini zao. Ramakapa yakatarababa, tunabomoa hizo madhabahu, tunaziangusha hizo madhabahu, tunazikanyaga hizo madhabahu, tunabomoa bomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu shambulia katika anga, kuna wakuu wa anga, kuna wakuu wa giza, kuna mamlaka na falme zinatawala kwenye maanga, zinazuia watu wasizukiwe na neema ya Injili, wasizukiwe na nuru ya wokovu, na nuru ya wokovu. Yule Mungu wa dunia aliyepofusha fikra zao, wasiamini Injili, wasiamini wokovu, wasiamini wokovu ulio katika Kristo Yesu. Asubuhi ya leo tunawaangusha hizo falme, zinashambuliwa hizo falme, zinashambuliwa hizo ngome, zinaangushwa hizo ngome, zinaangushwa hizo ngome, zinaangushwa hizo ngome, zinaangushwa. Yakatarababa, yakatarababa, rapakokosiata mekerebaradia manderebaba yagadagadagada. Kwa jina la Yesu, hizo falme zilizowakalia watu, hizo ngome zilizoshikilia watu, hiyo minyororo aliyofunga, minyororo ya dhambi na mateso, minyororo ya magonjwa na aibu, minyororo ya huzuni wala tamaa, inabomolewa leo, inabomolewa leo, inabomolewa leo kwa nguvu za Roho Mtakatifu, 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 kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Shamakaparata shaparagaduskata pelegedia braduskapa mesketerebaradia shakatarababa yeketelemanderebabo shabarakasiapa meskatalamande shabaroskatebe yakatokotia baraduspa. Kwa jina la Yesu, wokovu lazima upite, wokovu lazima upite, wokovu lazima ubiriwe.
Lazima ibuliwe, watu lazima waokolewe, Iringa lazima iokolewe, Mtwivila lazima iokolewe, Kihesa lazima iokolewe, Mkimbizi lazima iokolewe. Yamakaparadaba, yamakaparadaba, Disparadosa maskatora bradele maka sakatara mama mama sakatara mama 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 yara brada berele. Endelea kuomba, endelea kuomba, kuna kitu kinatokea. Maombi yetu haendi bure, hatupigi ngumi hewa. Kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea katika mji wa Iringa. Revival is coming. Ramaka paradaba yakatarabababa yantarabababa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vijana wataokoka, mabinti wanaokoka, wazee wanaokoka, wamama wanaokoka, wababa wanaokoka, watoto wanaokoka. Yakatarabababa remeka paradiaba, na wachawi wataokoka, na waganga wataokoka, na walevi wataokoka, na waasherati wataokoka, watamrudia Bwana. Tunatangaza leo katika ulimwengu wa roho ya kwamba ni saa ya wokovu, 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 ya kwamba ni saa ya wokovu. Ya baraka tebele shamande baba baba baba, kila kilichowafunga kwa fikra zao kinayeyushwa leo kwa nguvu za moto wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kila kilichokaa kwenye fikra zao kinabomolewa leo, tukikangusha kila ngome iliyokaa kwenye fikra zao, kila elimu ya kishetani iliyokaa ndani yao. Ramaka paradaba rebedias maskadula brado veledia taramamama yeperegedos meleba rabalados kabeledia bradova, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Oh my God, kitu kinatokea katika anga la Mtwivila. Tunaachilia moto, tunaachilia makombora ya moto, tunaachilia makombora ya moto. Kila madhabahu za udini zilizowashikilia vijana, zilizowashikilia mama, zilizowashikilia wababa, zilizowashikilia wazee, hizo madhabahu zinaangushwa, hizo madhabahu zinaangushwa, na hiyo miungu hiyo madhabahu washa moto, tunaiwasha moto, tunaiwasha moto, tunaiwasha moto, tunaiwasha moto, kama ambavyo Elia aliwanyonga wale makuhani, wale manabii wa Baali, nasi tunawaangusha, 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 tunawaangusha walio kinyume na Injili, walio kinyume na Injili, walio kinyume na wokovu, walio kinyume na wokovu. Ramaka paradaba rebelediaskata maskadura bradegedegedegede shamane rebabayakata. Kwa jina la Yesu, vijana wataokoka, wamama wataokoka, wazee wataokoka, watu wataokoka, watu wataokoka, watu wataokoka, watu wataokoka, watu wataokoka. Tunawaita waje kwa Yesu, tunawaita waje kwa Yesu, waje kwa Yesu, waje kwa Yesu. Tunawaita katika ulimwengu wa roho, watu waje kwa Yesu, waje kwa Yesu, waje kwa Yesu. Vijana njoo, wamama njoo, wababa njoo, wazee njoo, mabinti njoo. Rama mama baba yakata rababa yanta rababa shamande rebaba yakata. Jesus shamande rebakos paladia. Tunakwenda kuomba ombi jingine sasa. Mwambie Bwana aende pamoja na sisi tunapoenda kuhubiri Injili kokote kule, tuende pamoja na Bwana. Nikodemo alimwambia Yesu, hakuna mtu awezaye kufanya mambo haya kama Mungu hayuko pamoja na yeye. Shamare baladiska paradua. Mwambie Bwana, mimi niko tayari, enda pamoja na mimi nitakapokuwa nawaambia watu habari zako kwangu, kule nyumbani kwangu, kwa majirani na marafiki zangu, kule mtaani kwangu. Bwana uwe pamoja na mimi, maneno yangu yasiwe ya kawaida. Oh, ishara zako ziende pamoja na mimi. Kama nitakutana na mtu ni mgonjwa, nitamwombea. Bwana, jithibitishe kwa kuponya watu, kwa kufungua watu. Oh, Maneno mbele za Bwana, omba, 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 omba. Shakata rabakoska paladesia. Bwana, hatuwezi kuhubiri Injili kama hujaenda pamoja na sisi. Roho Mtakatifu, hatuwezi kuhubiri Injili kama hujaenda pamoja na sisi. Enda pamoja na sisi, enda pamoja na sisi, ukithibitisha neno lako, ukithibitisha neno lako. Bwana, sisi wataalamu sana wa kuhubiri. Oh, wengine tujui mambo mengi sana, lakini ukienda pamoja na sisi tutaweza, tutaweza. Ukienda pamoja na sisi, ishara zako zitatokea, maajabu yatatokea, wagonjwa wataponywa, waliofungwa watafunguliwa, walioonewa wataachwa huru, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Enda pamoja nasi, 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 ukithibitisha neno lako, enda pamoja nasi Bwana. Samakata rabababababababa shana rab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 a shakata rabababababababa yakata yakata kata kata kata. Nenda pamoja na sisi, nenda pamoja na sisi, nenda pamoja na yule mama na yule binti mdogo na yule kijana pale, enda pamoja nawe. Maneno yake yathibitisha, maneno yake yathibitisha. Asiwe peke yake, tusiwe peke yetu. Tukienda wenyewe tutashindwa. Ndio maana ukawaambia mitume wasiondoke Yerusalemu mpaka atakapopokea uweza utokao juu. Rapakospadeskata. Bwana, enda pamoja na sisi, enda pamoja na sisi, enda pamoja na sisi, kule kazini, kule nyumbani, kule kwa majirani, kule ofisini, kwenye biashara, kule mtaani kwetu. Enda pamoja na sisi, enda pamoja na sisi, enda pamoja na sisi, ukithibitisha neno lako, enda pamoja na sisi, ukithibitisha neno lako, ukithibitisha neno lako, wagonjwa wakafunguliwe, walionewa wakaachwa huru, waliosetwa na ibilisi wakapokea kufunguliwa kwao. Enda pamoja na sisi, enda pamoja na sisi, enda pamoja na sisi. Nyosha mikono yako juu, hebu nyosha mikono yako juu, mwambie Bwana nitumie. Nyosha mikono yako juu, mwambie Bwana nitumie, Bwana nitumie mimi, Bwana nitumie mimi. Nyosha mikono yako juu, mwambie Bwana nitumie mimi. Bwana, niko hapa na surrender kwako, unitumie mimi, unitumie mimi, unitumie mimi, unitumie mimi Bwana, unitumie mimi. Mikono yangu hii nitakapoombea wagonjwa wakafunguliwa, nitakapoombea walioonewa na mapepo yaondoke kwa jina la Yesu. Unitumie mimi, unitumie mimi Bwana, unitumie mimi Bwana, unitumie mimi Bwana, unitumie mimi Bwana. Rapakaskata peleska baradio, unitumie, unitumie, ututumie, ututumie, ututumie. Tuko tayari kutumiwa na wewe. Oh Yesu, tunakuhitaji. Oh rabashata baraduske peledia parufaradiska parane lemobosha pariska tarabaladeskete maskatora bradu velediskapa shande rebababa shande rebabosa paruveleske perade mande bobosh paruske dele baradias kata repekosiande mande regadiska peleska paresebeledia maluka siamande rebo shabaraske teleba shande rebobobo sayantele baradis paroska parede baladia meskata regedosa paroseketeleba yakate shakatele barazo baladi maskatora vrede baladeska pa shakatararababa shaparegedeska parade shakatarababa siantebobosha. Hallelujah. Shabaradberesia. Oh yes. Oh yes.
Mapambo yetu,
Oh yes.
vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, tutavua
Oh yes.
Katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa Mungu tuko hapa tena kwa ajili ya kuabudu wewe. Tumetoka nyumbani kwetu tukiwa vile tulivyo. Wengine wamekuja mahali hapa Bwana wakiwa na furaha, wengine wana huzuni, wengine wamechoka, wengine wamekata tamaa, wengine hawaoni cha kufanya, wengine wamekuja tu kusikia neno lako liwaguse na kuwasaidia. Bwana, ibada ya leo tunaiachilia mikononi mwako. Tunaweka wakfu ibada hii Bwana, ikawa ibada iliyojaa ishara na matendo yako makuu. Neno lako ambalo Mungu itafundishwa na kuhubiriwa mahali hapa likawe neno la kuwageuza mioyo yao. Katika ibada ya sifa, Bwana, atakapokusifu katutembelee kwa namna ya pekee. Kila mmoja mmoja Bwana ukamguse sawa sawa na uhitaji wake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ibada hii Bwana naiachilia mikononi mwako. Roho Mtakatifu ambaye ni kiongozi na mwalimu akatawala ibada hii, akaihudumia ibada hii kwa namna ya pekee, akamhudumia yule mama, yule baba, yule kijana, yule binti, mtu mmoja aliyeko mahali hapa, walio wagonjwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu wapokee afya na uzima ndani yao, waliosetwa waache huru kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana katutembelee kwa namna ya ajabu sana, katuguse kwa namna ya ajabu sana, katuponye na kututia nguvu, katuinue na kututegemeza kwa ajili ya utukufu wako. Baba, nakutukuza na nakuinua, ninakubariki kwa Mungu utamtumia kila mmoja ambaye amemwandaa kwa ajili ya ibada hii kama mtumishi wako, watakaoongoza sifa, watakaohubiri neno, Bwana ukawatumie Roho Mtakatifu akawaongoze vile ambavyo Bwana umekusudia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakubariki Mfalme, tunakutukuza tunapoendelea na ibada hii. Bwana, enda nasi hata mwisho kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wote tuseme amen. Haleluya. Mungu akubariki sana.
Bwana asifiwe. Naamini tumebarikiwa na kipindi kilichopita. Unaweza kumsalimia rafiki yako, lakini wale ambao wanaandaliwa kwa ajili ya ubatizo wa asubuhi ya leo, basi tuende kule kwenye ofisi ya mchungaji. Kwa hiyo amen.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah.